Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameonekana akionyesha basi ambalo linaonekana na picha yake. Basi hili likiwa katika muundo fulani ambao kwa namna moja ama nyingine inaonyesha dhahiri shairi kwamba ni basi lililojaa picha za Harmonize. Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story ameweza kuonyesha picha ya gari hilo, ambapo kwa namna moja ama nyingine haijajulikana kwamba gari hilo litakuwa ni la kwake, lakini tunaona limejaa picha za Harmonize kuanzia nyuma mpaka mbele, ambapo tunaona hata katikati imeandikwa KONDEGANG. Lakini sasa hii Harmonize pia ameweza kuweka jina la pale la Ibra pamoja na KONDEGANG. Sasa hili gari nimeangalia pale plate number, nimeona kabisa kwamba ni gari ambalo liko pale nchini Kenya. Yaani hii ni basi nadhani litakuwa la abiria, liko pale nchini Kenya. Ehe, na litakuwa ni gari la abiria. Sasa unajua katika endorsement au unaweza kusema kwamba no, katika investment ambayo kwa namna moja ama nyingine ya Harmonize atakuwa ameifanya ni kupitia magari, kwa sababu unajua katika moja ya vitu ambavyo vinaingiza pesa nyingi pia ni usafiri, kwa sababu tunaona wasanii wengi wa zamani kama kina Juma Nature ni wasanii ambao inasemekana kwamba wanamiliki daladala za kutosha sana pale nchini Tanzania, Dar es Salaam. Lakini sasa yeye Harmonize ameonekana ku grow kwa namna moja ama nyingine, ambapo ameonekana kuinvest nje ya Tanzania, na inaonekana gari hii itakuwa inamuingizia pesa nyingi sana, zaidi ya hata 100,000 ya Tanzania kwa siku. Lakini pengine labda inawezekana gari sio la kwake, lakini tunaona kwa picha zilizoko hapa inaonekana pengine labda kuna uhusiano kati yake yeye pamoja na mwenye gari, au sio bwana, kwa sababu limejaa picha za Harmonize na hata wanao sasa inaonekana kwa namna moja ama nyingine gari hii ikiwa pale nchini Kenya, na pale juu tunaona ni nyimbo ambayo waliimba Harmonize pamoja na Ibra, tunapendeza, ni bonge moja la nyimbo. Lakini pia Harmonize ameweza kushare kupitia Insta story yake ikiwa katika mji wa Nairobi. Sasa inawezekana pia Harmonize akawa amefanya hivyo makusudi tu kwa ajili ya kuweza kuonyesha mashabiki zake. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.